Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena katika siku nyingine katika darasa la elimu ya abjadi. Katika kipindi kilichotangulia, klipu moja kabla ya hii, tulizindua kitabu kipya cha elimu ya abjadi, kitabu ambacho kilikuwa kimesubiriwa na watu wengi sana, kwa sababu wengi kabla ya kile kitabu kutoka walikizungumza kwamba kiandaliwe kitabu hicho kwa ajili ya kupata elimu yake, kama tulivyoandaa kitabu cha elimu ya Barati na elimu zingine zingine zinazoendelea kufundishwa katika chaneli hii. Sasa kitabu hicho kilizinduliwa tarehe 5 mwezi wa 6, na tayari kina klipu moja katika chaneli hii, na hii ni sehemu ya pili ya faida za herufi ya alifu. Tulizungumza mengi katika kipindi kilichopita, namna gani elimu hii inavyofanya kazi japo kwa uchache, lakini vile vile inapatikana wapi katika Qur'ani. Ni kwamba ni zile herufi zile zile zinazounda Qur'ani nzima, ambazo kuna alifu, b, t mpaka ye. Zile ndo herufi za abjadi ambazo ni alfabeti hizo zinazounda hiyo lugha iliyotumika kuandikia Qur'ani tukufu. Sasa tukasema miongoni mwa faida za herufi zile, zina siri na faida kubwa sana kwa mtu mwenye atatambua elimu hii ya herufi. Tukazungumza mambo mengi kwamba katika herufi zile za alfabeti za Kiarabu wataalamu walikaa wakazipangilia wakapata makundi 8 kutoka katika herufi 28, ambao ndo wakapata herufi au maneno 8. Neno la kwanza wakapata neno inaitwa abjadi, hawaz, hutwi, kalman, safasi, karashati, thakhadha na bwadhaga. Haya ndo maneno 8 ya abjadi. Kuna mtu mmoja alinifuata inbox akaniambia kwamba she, je, utakapoambiwa usomee jambo fulani, kwamba somea abjadi mara kadhaa, unasoma ni ile ile abjadi abjadi? Hapana. Ukiambiwa somea labda talasimu hii au somea jambo hili abjadi mara kadhaa, ni kuyasoma haya maneno 8. Sasa katika kitabu nimeeleza namna gani yanavyotumika haya maneno 8 ambayo ndio yanatumika pia hata katika riadha, unapokaa riadha kwa ajili ya kufanyeje, ya kuanza kuzitumia herufi hizi. Na hii ni kutengeneza ule ukuruba baina yako wewe na herufi hizi ili ziweze kukufanyia kazi vizuri na uweze kufanikiwa katika majambo yako mbalimbali. Kwa hiyo ukiambiwa somea jambo hili abjadi mara kadhaa, basi herufi hizi ndizo zitakazokuwa zinatamkwa. Sasa hizi herufi 28 zimeundwa yakapatikana maneno 8 ambayo ndio kuna hiyo abjadi, hawazu, khutwi, kalmani, safaswi, karashati, thakhadha na bwadhaga. Hayo ndo maneno 8 ya abjadi. Kwa kusikia somea mara kadhaa abjadi, basi ni kuyasoma haya maneno 8. Inshallah. Sasa tulikuwa tumeshaangalia faida ya herufi alif, tukaangalia majambo tofauti tofauti kidogo. Katika kipengele au katika klipu iliyotanguliwa tuliangalia faida ya herufi alifu katika kutekelezewa haja yako ya jambo lako lolote la kheri kwa Mwenyezi Mungu. Unaitumiaje hiyo herufi? Tukaelezana. Pia tukaelezana faida ya kupata utajiri wa halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia herufi ya alifu. Namna gani mtu anaweza akajitengenezea mazingira ya kukaa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kutamka herufi hizi hizi za Mwenyezi Mungu ambazo zimeunda Qur'ani tukufu na akaweza kuupata utajiri wa halali. Jambo hilo tulieleza katika klipu iliyotangulia. Kama bado hujaitazama, basi fuatilia faida ya herufi alifu sehemu ya kwanza.
Pia tukapata kuelezana kwa mtu mwenye anahitaji kupata uwezo wa kuongea na kiumbe wa aina yoyote, wadudu, wanyama, ndege, kuna namna tu ya kuzitumia herufi hizi au herufi hii ya alifu na mtu akaweza kuongea na viumbe hao. Unaona bwana. Kwa hiyo haya ni majambo tu ya kielimu ambayo mtu akiyafahamu na akifahamu namna gani anaweza kufanya, ana uwezo wa kuongea na hao viumbe ambao tunaona hawana uwezo wa kuzungumza na sisi. Sio kwamba hawana uwezo, sisi ndio hatuna uwezo wa kuzifahamu lugha zao. Sasa kwa kuwa wale ni viumbe wa Mungu na sisi ni viumbe wa Mungu, ipo connection. Vijana sasa wasema connection. Basi kuna jambo ukielezwa au ukilifahamu kupitia herufi ya alifu, una uwezo wa kuongea na hao viumbe, ukasikiliza yani lugha zao wanavyozungumza, ukaelewa kinachoendelea. Lakini pia tukapata kujifunza katika klipu iliyotangulia kupata cheo kwa anayehitaji, kupata utukufu kwa anayehitaji na kupata heshima kwa anayehitaji kwa watu. Ukihitaji kuheshimika, ukihitaji utukufu na ukihitaji cheo, basi Mwenyezi Mungu ameandaa utaratibu maalum wa kutumia herufi hiyo hiyo ya alifu ukaweza kuyapata hayo, na ndio majambo ambayo wengi tunayatamani. Sasa kuna njia ambazo zimeelekezwa kupitia maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa herufi moja tu hiyo ya alifu. Sasa leo bwana, tutakwenda kuangalia faida ya herufi hiyo hiyo, kwa sababu siku clip iliyotangulia haikumaliza, na japo mimi siwezi kumaliza, lakini nitajitahidi kuieleza herufi hii kwa namna ninavyoifahamu, japo kwa yale machache tu ambayo nitakupa mwanga, na wewe utaenda kupata mengine huko mbele utakapopata hamu ya kujifunza elimu hii. Ukianza kusoma vitabu vya elimu hii, basi utapata mambo mengi zaidi ya hayo niliyoyaeleza. Sasa moja kati ya sifa za herufi hii ya alifu basi ni kupata siri za watu, wanyama na ndege. Sasa unazipataje hizi? Kama mtu unataka kujua siri za watu au unahitaji kujua siri za wanyama au unahitaji kujua siri za ndege duniani, basi jambo hilo kama utahitaji kulipata au kupata siri za watu hao au wanyama hao au ndege hao, unapokuwa umekaa sehemu ujua wanazungumza nini, hususani wanyama au ndege. Kwa binadamu hii njia ukiwa umesoma kwa utaratibu huu nitakaokuelekeza, basi utakuta wale watu waliokuwa na kusema au wanafanya mambo ya siri watakuja kukwambia wenyewe. Mmoja katika wao atatoka kuja kukwambia siri walizokuwa wakizizungumza. Na kama ni wanyama, ukiyatamka haya nitakayokuja nayo kwenda kukueleza hapa, basi ukiyatamka kwa idadi hii nitakayokuambia hapa, basi utajua wanachokizungumza ni nini. Kama ni ndege, kama ni wanyama, basi utajua. Cha kufanya unatakiwa utamke neno hili, ya subhana ya ilahi, ya subhana ya ilahi, ya subhana ya ilahi, kwa idadi ya mara 1500, alafu utie nia au unatia nia kwamba Mwenyezi Mungu unahitaji kujua siri za hawa ndege wanazungumza lugha gani na wanazungumzia nini, au hawa wanyama wanazungumza lugha gani na wanazungumzia nini, au hawa watu waliokaa sehemu ile pale nataka kujua wanachokizungumza kuhusu mimi au kuhusu majambo yao, nataka kujua siri hiyo. Basi tamka neno hili kwa mfululizo, ya subhana ya ilahi, ya subhana ya ilahi, ya subhana ya ilahi. Kwa hakika kama ni wadudu au ndege utasikia jambo wanaloliongelea mahali hapo. Subhanallah. Ndugu yangu, hii ni elimu kubwa. Moja kati ya elimu za moto, abjadi na barati ni elimu za moto kweli kweli. Kwa yule ambaye atafahamu siri za elimu hii ya abjadi na akajua kuitumia, au akafahamu siri ya barati akajua kuitumia, hakika amebeba jambo kubwa sana. Leo nilikuwa naongea na bwana mmoja kabla ya kupandisha klipu hii, akawa ananiambia elimu ya barati ilivyomfanyia majambo yake makubwa kweli kweli. Akawa ananiambia njia anazozitumia yeye, yani ni mambo ya ajabu kweli kweli. Akasema mimi nimekutana na wagonjwa wengi sana ambao Wameshashindikana, wakatembea kwa mashehe na mashehe hati kufanyiwa visomo vya dua, lakini hawajafanikiwa. Ila walipofika kwangu, nitumia njia mbili tu, nitumia abjadi nikatumia na barati, mchezo ukaungua pale pale. Mtu hata kama alikuwa na jini mahaba wa miaka 50, miaka 20, nikimpigia dua ya abjadi na dua ya barati, kwisha habari. Nikasema hakika huyu bwana elimu hizi zimemtendea haki kweli kweli. Sasa we kama utajafahamu elimu hizi mbili, hapa tuko kwenye abjad, lakini na barati tayari ninaifundisha katika chaneli hii hii. Basi ukizifahamu hizi elimu kwa undani na jinsi ya kuzitumia, basi elimu hizi zina ukubwa wake. Nakumbuka elimu zote hizi mbili ni za kirohania, yani ni elimu ambazo zinatumikiwa na mahudamu. Mahudamu wapo malaika maalumu wanaoweza kukufanyia jambo lako kupitia elimu hizi mbili. Kwa hiyo sio elimu mama wala sio elimu za kubeza ukaichukulia kawaida. Ni elimu hatari kweli kweli, hususan katika maradhi ya kijini na kichawi. Huu ni moto wao wa mwisho. Mtu akilogwa huko akashindikana, ukaja ukamtengenezea mazingira kwenye abjadi au kwenye barati, au ukamuunganishia abjadi na barati zote ukazisuka pamoja, wallahi atakuja kukukumbuka, atasema hakika wewe ni mtu mmoja wa tofauti kabisa. Kumbe ni elimu tu, hivi vitu viko kwenye elimu. Na nitakuja kukufundisha hapa hapa namna ya kuzitumia hizi herufi kuanzia alifu mpaka ye. Lakini ukihitaji kuwahi unaweza ukakipata kitabu chake cha abjadi ambacho tayari kimeshatoka, ambacho tunakwenda kujifundisha elimu hii. Faida nyingine ya herufi hii mbali na kupata siri za watu, wanyama na ndege, ni kuijua siri ya mtu. Unataka kujua siri ya mtu unaishi naye, labda ni mke, ni mume au ni bosi wako, unataka kujua nini anachokifikiria juu yako wewe, nini anakuficha wewe. Mke wako unaishi naye au mume wako, unashangaa huyu bwana anafanya tu maendeleo, mara unasikia kanunua kiwanja sehemu fulani, mara kajenga nyumba sehemu fulani, mara mke wako anakuwa ni mtu anakwenda kwenye vikoba, mara kafanya hichi, mara kafanya kile, lakini hujui kinachoendelea. Kuna wanawake wanaishi na waume zao, wanasikika wamejenga nyumba sehemu nyingine, lakini mume hajui, anakuja kuambiwa na mtu mwingine wa nje kabisa kwamba mke wako bwana anajenga nyumba sehemu fulani, au mume wako bwana kanunua gari sehemu fulani. Huyu mtu anashtuka, amenunua nunuaje? Mbona tunaishi naye nyumba moja, tunakula chakula pamoja, kitanda kimoja, shuka moja, kwa nini siyajui? Kumbe ndani katikati yenu kuna utofauti mkubwa sana ambao uko katikati pale. Ina maana inakuwa ni siri tu ya mtu mwenyewe. Yawezekana anaishi na wewe hakuamini, yawezekana anaishi na wewe lakini anakutengenezea mazingira mabaya huko mbele. Sasa ukitaka kujua siri ya mtu, mchezo ni mdogo sana kupitia alifu, herufi ya kwanza kabisa katika alfabeti za Kiarabu, alifu, kama inavyoonekana kwenye picha hapo. Iwapo kama unataka kuijua siri ya mtu, basi tafuta chakula kitamu, mfano tunda tamu. Unaweza ukaangalia ule bwana anapendaga tunda gani, labda apple, parachichi, nanasi, embe, passion au tunda lolote ile unaliona wewe anaweza kalipenda, au umeshawahi kumuona anapendelea kulila lile tunda, au ndizi. Ukishachukua lile tunda, lisomee herufi hii ya alifu kwa idadi ya mara 111. Alifu unasema tu alif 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 mpaka zifike 111. Kisha tia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu, nahitaji kujua siri za mtu fulani huyu atakayekula tunda hili. Akishakula tu basi, kama kuna siri yoyote ambayo amenificha mimi nisijue, basi nahitaji kuifahamu kwa uwezo wako na kwa baraka na utukufu wa maneno yako haya ya Qur'ani tukufu. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akila lile tunda atakueleza siri zake zote alizokuficha na anazokufichaga. Ya utashangaa tu huyo bwana anageuka, ah bwana, kwa kweli ni bidi tu nikwambie, maana kwa kweli kwanza utanisamehe bwana, kuna nini kwani? Ah bwana, tunisamehe, lakini ngoja tu nikwambie bwana, unajua mimi nimenunua gari pale Sikukuambia, lakini hakuna shida yoyote kwa kuwa nimeshakwambia tayari, mambo yameisha. Lakini pia kuna kiwanja kule, alafu na mtoto wa nje ya ndoa yuko pale, unaona bwana. Alafu mtaa wa tatu pale kuna duka langu lile lenye unalionaga lile liko pale mbele mbele na vitu vingi, lile la kwangu lile. Kwa bwana, basi akishakwambia siri hiyo tayari mnaanza kumilikishana, mchezo umekwisha, yeye siri zake zimekufa tayari, mnaingia kufaidika na vile vitu alivyovifanya yeye kwa siri. Kwa hii ndio faida ya kuijua siri ya mtu. Unapokuwa haujui siri ya mtu, ana uwezo wa kufanya makubwa kuliko unavyofikiria. Kwa mfano, chukulia mfano wewe una mume wako anafanya kazi labda katika taasisi kubwa, analipwa mshahara wa mamilioni. Huyu mtu ana uwezo wa kukuficha vitu vingi, anaweza akafanya vitu vingi vya maendeleo, akamjengea nyumba bi mdogo, au akamjengea nyumba bwana wake huko kama ni mwanamke, alafu akawa anaishi naye huko, wewe hujui, kampangia nyumba au kamjengea nyumba vizuri, akamnunulia vitu vya thamani, akamnunulia magari, alafu na huko anafanya, lakini wewe hakuoneshi kama anafanya na kwingine. Kumbe mali zinapotea, mali ambazo ni za kwenu nyinyi wote zinakwenda hovyo hovyo. Mwisho wa siku bwana anakufa, hujui hata kama ana mali sehemu gani. Kwa hii ni njia ndugu yangu nakufundisha uitumie ili na wewe uzijue hizo siri za mwenza wako, uzijue siri za mume wako, uzijue siri za mke wako, uzijue siri za jirani yako. Walai utakuja kunishukuru siku moja. Hiyo ni moja kati ya faida za herufi ya alifu. Lakini moja kati ya faida za herufi hii ni kuhifadhi mali ya mtu isiibiwe. Hapa pana faida kidogo zaidi. Kama unahitaji mali zako zisiibiwe, sasa kuna zile mali zisizohamishika, mfano kuna maduka, kuna vitu fulani umefanya, una mifugo yako iko mahala fulani, unataka ile mifugo isije ikaibiwa, au una chochote unachokihitaji wewe kwamba hapa eneo hili sihitaji mwizi aje aingie akaiba. Na vizuri wanasema kinga ni bora kuliko tiba, kuliko kuanza kufanya dua za kurudisha vitu vilivyoibiwa. Katika abjadi kuna herufi tutakuja kufundishana huko mbele, ina uwezo wa kuvirudisha vitu vilivyoibiwa. Pia kuna herufi nyingine ina uwezo wa kuvizuia vitu vilivyoibwa visiuzwe. Yaani wewe kama mtu kaja kuvunja leo kwako pap, wewe hata usihangaike kwanza. Mtengenezee mazingira, zuia kwanza vile vitu vilivyoibwa visiende vikauzwa. Alafu baada ya hapo sasa ndo tengeneza ile ya kurudisha vitu, avirudishe yeye mwenyewe. Utashangaa sana wallahi, elimu hii ni elimu ya moto kweli kweli. Ni elimu ya moto kweli kweli ukijua siri zilizofichikana katika elimu hii. Kwa hiyo ukihitaji mali yako isiibiwe, basi utakachokifanya utaiandika herufi hii ya alifu kwa idadi ya mara 113 katika karatasi kwa kutumia kalamu ya kawaida, ila kalamu hiyo iwe nyekundu au wino wa zafarani, sawa tu. Kisha karatasi hiyo utaiweka mahala ambapo unahifadhi mali zako. Kama ni unahitaji mali fulani, kwa mfano labda kuna wale wanaokuwa wanatamani machuma ulete, yale majini yanayoiba fedha katika sehemu zao wanazotunzia hela zisiibiwe, basi unaweza kuweka pale. Au kama ni eneo ambalo unahitaji kitu kilicho ndani ya lile eneo likisiibiwe, mfano labda una mji wako mkubwa, ndani ya mji huo labda umefuga kuku, umefuga mbuzi, umefuga labda ng'ombe wa maziwa, unafuga hichi, unataka kisiibiwe chochote kile katika ule mji, basi hiyo karatasi utaifukia katikati ya eneo hilo unalotaka vitu vyako visiibiwe. Lakini sasa katika ufukiaji, ile karatasi utaikunja vizuri, alafu utaifunga na karatasi ya nailoni ile ambayo hata ikigusa maji, yani pakimwagiwa maji pale, ile karatasi ya ndani haitoathirika. Basi ndio utaifukia. Lakini hayo yote utafanya kwa nia. Lakini wakati unaiandika herufi hii kama tulivyoelezana katika klipu ya kwanza, herufi ya alifu utakapokuwa unaiandika kwa haja yoyote ile, inatakiwa useme maneno haya: Subhanallahi ya la ilaha illa anta, Subhanallahi ya la ilaha illa anta. Kwa haja yoyote ile ukiwa unaitumia alifu unaiandika, basi tumia kuyatamka maneno haya.
ndio uradi wake. Na hii uradi kuna usiri mkubwa sana wa kufanya uradi kipindi unaiandika herufi hizi. Kila herufi ina uradi wake. Tutakuja kuelezana mambo mengi sana huko tutakayokuja kuangalia. Kwa kweli hakika alifu ina mambo mengi sana. Alifu hatuwezi tukaimaliza leo. Herufi hii ina kazi nyingi sana. Alifu inaondoa ukosefu wa hifadhi. Alifu inaleta ufahamu. Alifu inaondoa tatizo la kusahau. Alifu inavuta mapenzi kwa mtu au kwa watu waliogombana, inawaunganisha. Alifu inavuta mahaba. Alifu inazuia mke au mume asizini. Kuna namna ya kuitumia hii herufi. Alifu inafungua hazina ya mali. Hazina ya mali ni nini? Ndio kama vile unaweza ukajifungulia mlango wa riziki. Katika clip ya kwanza tulielezana, lakini pia alifu hiyo hiyo ina uwezo wa kufichua mali zilizofichwa, lakini haya majambo mengine tutakwenda kuyaangalia katika herufi zingine, kwa sababu haya niliyoeleza hapo kuna mengine yatarudia kwenye herufi zingine, lakini alifu ina uwezo wa kufanya mambo mengi. Alifu ukiitumia vizuri ina uwezo wa kumficha mtu asionekane na maadui zake. Sasa hizi njia zingine tutakuja kuelezana katika masiku ya mbele. Alifu ni ufunguo wa matumizi ya jina la Allah ambalo ni Ilahi Akbaru Allahu. Sasa hiyo ndiyo ufunguo wa jina hilo la Mwenyezi Mungu. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakwenda kukutana na herufi B katika kipindi kitakachokuja kupitia herufi za abjadi ambayo tutakuja kufundishana alifu B na faida gani. Kuna namna, kuna mambo mengi sana katika herufi B na yenyewe kuna kinga dhidi ya wezi, majini na wachawi. Unaweza kuweka kinga kupitia herufi hii katika mji wako. Herufi B ina uwezo kuondoa nuksi na mabalaa katika mwili, uchawi. Herufi B ina uwezo kumdhalilisha mtawala au kiongozi jeuri. Unapokwenda kukutana labda na bosi fulani, unakwenda kuomba kazi au unataka bosi wako akunyenyekee, kupitia herufi B tutakuja kujifundisha namna ya kumdhalilisha kiongozi jeuri au mtawala. Au hata kama unakwenda mahakamani, unajua yule hakimu ni mjinga mjinga au yule hakimu ni mtu dhalimu, akipewa kitu kidogo anageuza mambo. Una uwezo wa kwenda umemsukia utaratibu wa herufi B na ukamdhalilisha yeye na wale wote wanafiki. Herufi B ina uwezo wa kuondoa uchawi na majini katika mwili. Unaona bwana eh? Herufi B pia ina uwezo wa kumtoa mtu kifungoni. Mtu aliyefungwa jela ina uwezo wa kumtoa kifungoni. Pia herufi B ina uwezo wa kuondoa husuda za kijini na uchawi katika mwili. Kuna wale watu wanapigwa manuksi, mambo hayaendi, kila jambo alilofanya inaishia njiani, ni manuksi na mahusuda husuda ya majini na binadamu. Pia herufi B ina uwezo wa kutia moyo nuru na kuondoa uvivu katika akili. Hakika herufi hizi zina mambo mengi kweli kweli. Inshallah kwa wale waliobahatika kupata vitabu vya abjadi, nafikiri wameshajifaidikia mambo mengi sana. Sasa hizo wanapita pitia tu katika zile haja zao, anaangalia mimi na haja gani, anakwenda kuitafuta herufi fulani, anaifanyia kazi. Akishaifanyia kazi afu majambo yanajitiki yenyewe. Kwa hiyo inshallah ukikihitaji kitabu hichi cha herufi za abjadi au elimu ya abjadi, hichi kitabu kinapatikana kwa njia ya PDF2 kwa sasa. Sijui kanipigia simu kasema, shehe, nahitaji unitumie kitabu sijui. Kitabu hiki kinapatikana kwa njia ya PDF, unatumiwa katika WhatsApp au email ukiwa nchi yoyote Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia na popote pale, uwe Marekani, uwe Saudia, uwe Congo, uwe South Africa, popote pale kitabu hichi kinakufikia kwa bei ya shilingi 20,000. Kinauzwa kwa bei ya shilingi 20,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo kama ukiwa nje ya nchi utalipia pesa hiyo ya Kitanzania. Inshallah kwa leo tutaishia hapa katika elimu ya abjad, lakini pia unaweza ukapata vitabu vyangu vile vingine. Kitabu cha Barati namba 1 kinauzwa 15,000, kitabu cha Barati namba 2 kinauzwa 15,000. Pia kuna vile vitabu vya mitishamba, mbali na kile cha dua kwanza, kuna kitabu cha dua, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda huenda mwezi wa 9 au mwezi wa 8 mwanzoni tukazindua kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Nimeshatoaga namba 1, lakini kuna moto unaokuja mwingine kwenye upande wa Qur'ani na dua dua wa namba 2 kuja kufungia kazi katika elimu hiyo ya dua. Najua dua zipo nyingi, lakini na kikitoa hichi kuna mambo mengi utakuja kujifundisha ambayo hujawahi kuyajua katika mazingira yaliyopita huko. Lakini pia kuna vile vitabu vyangu vya mitishamba, kuna maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1 kinauzwa shilingi 7,000, namba 2 kinauzwa 10,000 na namba 3 kinauzwa 16,000. Pia kuna kile kitabu cha tiba mbadala kinauzwa shilingi 10,000. Kwa jumla sasa hivi ni vitabu 8 kwa shilingi 105,000. Ndio thamani ya vitabu vyote hivyo. Ila ukivihitaji vyote kwa wakati mmoja tunaweza tukaongea tukafanyana discounted ili na wewe ukafanyaje, ukanufaika. Inshallah tutakutana katika kipindi kingine katika chaneli hii hii ya Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.